Tuwezesha kumaliza mchezo salama bila tatizo kubwa sana lilitokea, lakini vile vile ni masikitiko kwamba kama Mbeya City tuliweza kuingia uwanjani tukiheshimu timu ya Simba, kwa sababu ukilinganisha wachezaji wangu na Simba, kwa sababu wao bado wako tofauti na sisi. Kwa hiyo sisi bado tunajenga timu na nimesema mara nyingi kwamba kikosi changu kichanga ndio kinakuja. Miezi 4 tumekaa pamoja, haitoshi kuifanya timu ikawa strong. Kwa hiyo nilikuwa nategemea angalau tukiweza kupambana, tukitengeneza nidhamu ya hali ya juu uwanjani tungeweza kupata pointi moja, lakini hiyo nidhamu yetu hatukuifanya vizuri kama tulivyotarajia, kwa sababu tu ya wachezaji wangu wengi ambao walikuwa hawana ukomavu bado, experience ya kucheza ligi kuu bado ilikuwa hawana, kwa sababu kuna wakati Simba waliweza kutengeneza mtego ambao sisi tulikuwa tumesha ukaunta wa kuingia viungo wao wanaingia ndani, wengine wanakuja kucheza nje, wanaingia ndani, hata namba 6 wanakuja kule. Basi hii kidogo kidogo wachezaji wangu kutokana na experience ilitupa shida kidogo, lakini tunataka kuja kukaa sawa sawa, wakapata goli la penalty. Kama unajua timu ikiwa haina ukomavu kidogo kushafungwa, unaona sasa tunafungwa. Bahati mbaya sana tukashindwa kuwa na discipline katika umakaji. Tumesababisha goli la pili imepatikana katika pressing, kwa sababu mtu kama anakuja bora umfate kuliko una place, lakini bado wachezaji wangu walizidi kumwachia mtu anacheza mpaka akapata nafasi kubwa la kupiga akapata goli la pili. Goli la pili ndio lilioua sana mchezo, kwa sababu tukaona sasa mlima mrefu, vijana na experience wakasema sasa mlima mrefu tumefungwa goli ambalo la pili. Kwa hiyo tunaona sijui kama tunaweza tuka come back, lakini tulipokuja half time tukaambiana, tukaweza kutulia. Dakika 15 za mwanzo tumecheza kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini bado kwa sababu wachezaji wakiwa na experience na wao wakiwa hawana experience kidogo, kunakuwa kuna ujanja ambao wanazidi. Kwa hiyo walituzidi Simba vile vile, wakaweza kupata goli la tatu na goli la nne kwa kweli kwa counter attack ambao kwa kweli hatukuweza kujitayarisha vizuri kuimaki. Kwa hiyo mimi nasema mapambano yanaendelea kwa sababu bado tunatengeneza timu. Tumepoteza mchezo huu wa tatu na hatungependa kupoteza mchezo, lakini tunasema bado ligi ipo ndefu, tutazidi kuwaweka vijana pamoja, tuendelee, lakini kikubwa ni kuzuia kutopoteza tena kwa idadi kubwa ya magoli kama leo. Sisi tuna, kama nilivyosema mwanzo, kama timu yangu ilivyo ina mchanganyiko, ina watu wachanga na watu angalau wazoefu kidogo wako katika uwanja, na tumeweza kuweza kupata matokeo. Tumeenda Mwanza tumepata matokeo, sio mechi nane zote hatujapata matokeo. Tumeweza kupata matokeo nje ugenini kwa kupata pointi moja na nyumbani vile vile. Kwa sababu hiyo nilishasema kwamba kutakuwa kuna gladio ambao na matokeo yatakuwa ya namna hiyo, kupoteza, kushinda, kutoka sare, ni kwa sababu bado tunajenga timu ya pamoja. Timu yote usipokuwa na nidhamu nzuri ya kujilinda, unaona unakufungwa. Sababu leo tumefanya makosa, Simba ametuadhibu kupata hizo goli. Kubwa mimi nasema bado na wachezaji na bado na hope na kikosi hiki, kwa sababu kinachotakiwa ni muunganiko, kukaa pamoja, tactical discipline, awareness wawe nayo. Nadhani tutakwenda tu, kwa sababu sisi tumeshasajili wachezaji 30. Kwa hiyo kama kutatokea kuna nafasi ya kuweza mchezaji katoka labda kuingia, anaweza kaingia mwingine, lakini sitarajii hilo. Kikubwa ni kuweka pamoja timu na tutabadilika tukati tunakwenda. Mimi na uhakika kwamba tunaweza kufanya vizuri mbele ya safari. Tunalijua hilo na mimi nalijua kama mwalimu, lakini kwa sababu hii ni professional na mimi nafanya kazi kitaaluma, kwa sababu siwezi kuleta pressure sana kwa wachezaji wangu kwamba tunataka tufanye hivi, kwa sababu najua uwezo wao, najua tuko pamoja kwa muda gani, muda mchache sana. Watu walikuwa na expectation kwamba hii Mbeya City labda inaweza ikatokea vile. Nasema no, kwa sababu miezi minne mitano huwezi kujenga timu ambayo ikawa iko sawa sawa. Kwa hiyo hasa especially kama kuna wachezaji ambao bado wanachipukia na wachezaji ambao wako wana experience wachache. Kwa hiyo ninachosema mimi na imani na kikosi changu, michezo bado iko mingi, tusubiri.